Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii, hadithi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la It's Him. Tuangalie nini kilijiri, yapi yatatokea. Basi nikuombe tu utege sikio lako usikilize kilichopo humu ndani ya simulizi hii yetu nzuri. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Karibu. Baada ya kusalimia watu pale kwenye sherehe, maana wengi walikuwa wanapenda sana kunifahamu na walipenda kazi zangu. Basi nilitoka pale na Tariki nikamwambia ngoja basi niende washroom mara moja, nisubiri hapo. Akasema sawa. Nikatoka shwa hadi chooni. Ile na nimefika nikahisi kama nimejikojolea. Nikavua nguo ya ndani kuangalia ni kama maji maji. Kabidi nimpigie mama mkubwa simu, maana ndo alikuwa shoga yangu haswa. Nikamwambia mama mkubwa, mwenzio natakuwa na maji maji huko chini, alafu kiuno kinaniuma hatari. Nilimwambia hivyo mama mkubwa baada ya kupokea simu. Akaniambia wewe, mbona hizo ni dalili za kujifungua? Uko wapi? Hem, sema haraka. Aliniuliza mama mkubwa haraka haraka. Nikamwambia niko hapa area C, uwanja wa vijana, kuna sherehe hapa. Nikamwambia wakati huo kiuno kinaniuma ni sio kidogo. We, mwambie Tariki akupeleke hospitali haraka. Tukutane Ntyuka. Aliongea mama mkubwa then akakata simu. Nilijikaza nikatoka nje nikamwita Tariki. Nikamwambia Tariki, mwenzio naumwa eti. Nilimwambia hivyo alishtuka. Maana tulitoka kucheka muda sio mrefu. Wewe unaumwa nini? Wapi panauma? Aliongea hivyo. Akaja kunishika akanipeleka kwenye gari yake. Nikamwambia tuende Ntyuka, tunakutana na mama mkubwa huko. Nilimwambia akaondoa gari. Haraka safari ikaanza kuelekea Ntyuka. Mimi sasa wakati huo tumbo linachanganya na hangaika kwenye gari mpaka Tariki anataka kusimamisha eti. Ananiuliza wapi panauma, mwenzie natamani hadi kumng'ata basi tu. Akawa anauliza mimi hata simjibu. Nikawa tunahangaika mpaka tukafika hospitali, tukamkuta mama mkubwa ameshafika tayari. Basi nikapokelewa pale, nikaambiwa nifanye mazoezi kidogo. Ilikuwa ni saa 6 usiku. Basi napiga mazoezi huku nasimama, kuna huyo nesi akawa ananiambia nijikaze. Jikaze dada, utapata tabu usipofanya mazoezi kwa nguvu. Mimi nikaa natukana kimoyomoyo shenzi zake. Dala ni popote alipo mbwa huyu. Mpaka kufika asubuhi mida saa 3 nikajifungua ka baby girl. Jamani mimi nikazima muda huo. Nilikuja kuamka saa 6 katoto kanalia hatari. Nikapewa nikanyonyesha jamani. Nilipokaangalia katoto japo kakike kanafanana na Dalani kila kitu. Hivi Mungu, mimi aliniwazia nini jamani mwe? Akaja Raina. Shoga. Hem, tusidanganyane, huyu mtoto ni wa Dalani kabisa. Aliongea Raina wakati huo mimi nakanyonyesha katoto kangu. We naye, emwacha basi. Nilimwambia hivyo lakini alichokiongea ni ukweli kabisa. Mtoto kafanana na Di. Du, mkaka na damu kali kweli. Hongera zake. Aliongea Raina akikavuta masikio katoto kangu. Usinitibue, hemnawe. Dalani Dalani. Dalani huyo kwio ni mtoto wa kwangu, sio wa mtu. Nilijibu hivyo tukacheka tu. Lakini mtoto hakufanana hata kidogo na mimi. Alikuwa mweupe kama baba yake. Vinywele, masikio hadi vidole jamani. Basi tu. Sikutaka kuongea chochote lakini nilifurahi ujio wa mwanangu. Nirudi nyumbani kwa mama kula uzazi kijijini mpaka miezi 2 ilipokwisha, mama akawa na uhakika kuwa naweza kumhudumia mwanangu. Basi akanipa milioni 1. Akaniambia nikapange nisimsumbue tena mama mkubwa. Akanitafutia na mdada wa kazi. Nikarudi mjini nikapanga vyumba viwili, jiko, sebule na vyoo vya ndani. Nikawa nalipa 250,000 kwa mwezi. Nilikuwa na uhakika wa kuipata hiyo hela kwa mwezi na vitu vingi vya mtoto ninunuliwa na Raina, Tariki na shemu wangu. Hivyo sikupata tabu. Vitu vya ndani nilikuwa navyo, hivyo nirudi tu nikachukua vitu vyangu kama mkubwa nikahamia kwangu. Nilianza kwenda kazini na huyu mdada wangu wa kazi ili mwanangu asikose kunyonya, maana alikuwa na miezi 2 tu. Nikafanya kazi pale kama miezi 3. Nikatafuta frame yangu kubwa tu. Nikatengeneza kisasa, nikaandika My G Beauty and Cosmetic Salon.
Najua wengi mnajiuliza kwa nini nilipatia hivyo mwanangu nilimuita Gracious, maana babake ni Mkristo, japo alinifanyia ujinga, ila sikutaka kumnyima mwanangu chochote kinachomhusu babake. Hivyo saluni yangu niliweka jina langu na la mwanangu. Nilianza kupambana mwenyewe kwanza bila kutafuta wasaidizi, ila huduma zote za saluni zilikuwa zinapatikana. Saluni yangu ikaanza kuwa maarufu hadi mastaa akawa wanakuja kusuka. Pia kazi yangu ya photographer sikuacha, nilikuwa nikipata deal nafanya. Ikapita mwaka mmoja hapo saluni nikawa nimeliongeza, imekuwa kubwa, nikaongeza na wafanyakazi. Tukawa watano, wasusi watatu, mkaka wa kucha, wa scrub na massage. Nikaanza kujenga zangu nyumba yangu maeneo ya Miuji kwenye kiwanja cha familia. Mpaka mwaka ulipoisha nikawa nimemaliza kila kitu, nikahamia mimi na familia yangu. Wakati huo mwanangu alikuwa na miaka 2 na miezi kama 5 hivi. Alikuwa mrembo binti yangu, ila kiburi hatari, jeuri hadi sio vizuri. Yaani kila kitu karithi kwa baba yake. Basi nilimaliza nyumba yangu, nilijenga vyumba vitatu vya kisasa kabisa, sebule, dining, jiko na vyoo ndani. Basi nikahamia kwangu. Nikawa nanunua vitu taratibu tu, furniture za ndani hadi zikakamilika. Lakini mpaka kipindi hicho sikuwa na mahusiano, nikawaza, yaani nikiwaza lilotokea, nikawa nasema tu nitulize kwa moto hapa. Tariki alijaribu kunifuatilia akaona sieleweki, akasema tu tubaki kuwa marafiki. Sikukataa. Na kipindi hicho Raina alishaolewa na Nelk na alikuwa mjamzito. Basi toka mwanangu amekuwa sikuwahi mposti wala kuonyesha kani na mtoto wala mimba. Sikuwa nikaachia picha zangu kipindi nina mimba. Nikapost Insta, maana kipindi hicho nilikuwa na followers milioni 1. Hivyo walionisifia walinisifia, wengine wakawa wanasema mimi msiri sana ila nimependeza. Zikapita siku chache sasa. Siku hiyo ilikuwa birthday ya mwanangu. Nikasema acha nimpost sasa. Nikaweka picha yake alafu nikaandika, ujue nini mwanangu, mimi nakupenda sana. Heri ya siku ya kuzaliwa, uzao wangu wa kwanza. Nakuombea uwe na makuzi mema ya kumpendeza Allah. Ila jue mamako nakupenda sana Gracious wangu. 3 years sio mchezo. Nilipoposti watu wengi walishangaa sana. Hawakuwahi kufikiria kama nina mtoto tena wa miaka 3. Basi wengine walinipongeza sana, wakawa wananiambia mwanangu mzuri mno. Sasa siku hiyo nikiwa niko kazini, nikasema nipitie watu walio DM, huenda kukaa kuna watu wa kazi. Nikakutana na huyo mdada. Namjuaga, ni kiongozi wa serikali, ni mbunge. Ameni DM, ikabidi nisome ujumbe wake. Ulisomeka hivi: hongera sana wifi yangu. Kweli hapo hata tujasingiziwa mtoto wa kwetu mzuri. Kama mimi hapa wifi, nitaleta zawadi za mtoto wetu. Nikaona mbona dada Mswahili hivi. Jamani, sikujisumbua hata kumjibu, nikaona kumbe kuna watu wana kazi nzuri tu, lakini Waswahili kama nini. Nikafunga data. Muda huo huo akaja mdada wa kazi akaongozana na G. Roho ya kwangu, G wangu, roho ya kwangu mimi. Mama, mama, dadi amenifuata, amesema niende kucheza naye. Kaliongea hivyo wakiwa wanakimbilia. Kalishazoea, wakawa wananikimbilia. Kalishazoea kumuita Tariki kwa sababu toka anakuwa anamuona kama ndo mtu aliye naye karibu sana. Na Tariki akawa na akaambia niite dadi, hivyo mwanangu alizoea hivyo kumuita Tariki. Oye, mbona hujasalimia mamako? Nilikauliza, maana nataka kunisalimia yani. Mama shikamoo. Kalisalimia hivyo, kakimbilia miguuni kwangu nikakabeba. Marahaba eh. Hem, niambie unataka kwenda wapi? Dada amesema mimi niende kucheza na dada. Nilicheka jamani, nilivyomcheka kanuna. Akazira na kuongea kabisa. Eti Nisha, hem niambie mnataka kwenda wapi? Kabidi nimuulize dada wa kazi sasa, maana huyu Kazila hataki hata kusema. Dada, kaka Tariki amesema anatufuata. Twende kucheza na Sureia. Aliongea Nisha, huyo Sureia ni mtoto wa Tariki, mkubwa kumzidi mwanangu, ana miaka 5. Haya, ngoja nimpigie awajie. Nilimwambia hivyo Nisha, nikamshusha Gracious, nikampigia Tariki, akafuata akaenda kwake. Baadaye Raina akaja na kitumbo chake, tukawa tunapiga story. Hivi shoga, hujawahi hata kusikia tetesi kuwa Dala ni yuko wapi? Raina aliuliza. Mwenzangu, atakuwa alipiga bomu akafa. Niliongea hivyo tukacheka kwa sauti, wajinga sisi jamani.
Lakini siku akijua kuwa una mtoto wake, lazima ugomvi tu, atataka mtoto wake. Kaambia we, hebu aje ajaribu kama sijamchezea ngoma ya kihehe hapa. Mtoto si ana mtoto wake na Mwarabu, huyu ni wa kwangu. Niliongea hivyo Raina akacheka kwanza. Unaongea tu hapo. Akija unafikiri utakuwa unabwata hivyo. Na unavyokuwa zoba kwake. Utakuwa kimya tena na itoto ndo lina copy kila kitu. Kwa bakazi unayo. Wewe naye mwachana na hizo habari. Mimi nataka nimwanzishe shule Gracious. Ananisumbua sana kaanze. Akaanze kindergarten. Hapo umenena mama. Maana nakuonaga unavyoteseka naye. Basi story tu ziliendelea na mambo kama hayo. Basi tulipiga story mbili tatu, mimi na Raina, baadaye mumewe akamfuata akasepa zao. Sasa alivyoondoka nilipata mteja bana. Mbunge, na nilivyomwangalia vizuri nikakumbuka ni yule dada alini DM. Karibu sana, nilimkaribisha baada ya salamu. Asante mwaya, pacha yangu nimemkuta. Aliuliza hivyo mimi nikashindwa kumuelewa. Nikamwambia pacha yako nani huyo? Nilipomuuliza akacheka kwanza. Ah, sawa bwana, mwanao Gracious. Aliposema hivyo ikabidi nimwangalie kwanza, ni kweli kwa namna fulani alifanana na mwanangu. Ila si unajua duniani wawili wawili, hivyo hata sikushangaa. Oh, je ametoka kaenda kucheza kwa babake. Nilimwambia hivyo ili tu asinifuatilie sana. Samahani lakini najua nakuboa. Mimi nimetokea tu kumpenda mwanao. Nikamletea zawadi kidogo, basi muite. Nikiwa namsuka hapa aje, nikiwa nasuka aje hapa nimpe zawadi yake. Aliongea hivyo nikakaa kimya kidogo kutafakari. Mbona kama dada ananiandama sana? Kwani nataka kumpa zawadi gani mwanangu? Ingali mimi simfahamu hivyo. Ana nia gani na mwanangu huyo? Najua unawaza mengi. Usijali. Mimi siwezi mdhuru mwanao, nampenda bure tu. Basi kwa sababu alikomalia ikabidi nimpigie Tariki simu arudishe pale saluni, na ni kweli haikuchukua muda mrefu bana walifika. Walishuka yeye akiwa kashikilia mkopo wa ice cream anajilamba hatari. Akaja mbio kwangu. Mama ona, ona. Akawa ananilishia ile ice cream. Mimi nikawa nacheka tu. Nikatoka nje kuongea na Tariki. Mbona ghafla hivyo kutaka niwarudishie watoto? Maana Mashundo alikuwa anawaandalia chakula, kuna tatizo? Tariki aliuliza. Na huyo Masu ni mkewe. Acha tu Tariki, hapa ninavyomuona huyo mbunge kang'ang'ania. Acha tu Tariki. Hapo ninavyomuona huyo mbunge kang'ang'ania kumuona jio wangu, eti kampenda. Ndo alifanya nikupigie simu walete. Nilimwambia hivyo Tariki. Ila mbona kama dada anafanana na Dalani? Au nakosea ni macho yangu? Tariki aliuliza. Akawa na mchabo ule mbunge ambaye alikuwa busy na mwanangu. Ka, yani wewe na Raina kama mmesemelezewa na huyo Dalani. Watu wasifanane naye jamani, inakuwa ni kosa. Nilipomjibu hivyo Tariki akacheka kweli. Acha bwana, kwa hiyo ndo umekasirika mwaya? Mimi nakutania tu, ila nina imani hana lengo baya na mtoto. Wewe msikilize tu. Aliniambia hivyo Tariki, nami nikamjibu sawa. Nikarudi ndani, nikakuta sasa G kakaa katikati yao. Sijui anamdanganya nini dada wa watu. Mimi nikamsitisha, nikamkatisha. Wewe, punguza mdomo G. Mwanangu, nilivyoongea kakanuna. Shamkera tayari. Niambie kipenzi, mama huwa anakupeleka wapi kucheza? Aliuliza yule mbunge aliyeitwa Dynasty. Mimi chichemi. Tena mama mkorofi. Alisema hivyo Gracious, tukacheka wote. Nikambeba pale kidogo huku mheshimiwa akaendelea kuhudumiwa na mfanyakazi wangu. Basi alipomaliza akaenda kwenye gari yake, akaja na kibegi fulani hivi cha mtoto, akampa mwanangu. Unasikia Gracious? Hiyo ni zawadi yako. Halafu nilikwambia uniite nani? Alimuuliza Gracious. Ulisema nikuite auntie mimi. Aliposema vile mimi nikacheka tu. Eti auntie, mimi basi mimi nikamshukuru kwa zawadi za mwanangu. Alipomaliza akaondoka na akasema amependa huduma za pale ofisini kwetu. Tulivyorudi nyumbani si ndo kufungua kile kibegi jamani, nikakuta kuna pedi zile. Tulivyorudi nyumbani si ndo kukifungua kile kibegi jamani, nikakuta kuna padi zile simu za watoto. Ile kwa kuangalia tu jamani, tuache uongo, si chini ya 500,000. Yaani nzuri sana. Halafu kuna vitabu vya shule, vinguo vya nyumbani, vigauni.
Kama vitatu hivi vizuri vile vya Uturuki vinauzwa 80,000 kimoja. Mpaka niliguna. Nikaendelea kutoa nikakuta kuna vile vibagi vitoto, vile vibegi vidogo vya watoto. Kimoja viatu pea tatu, japo pea moja vilikuwa vikubwa. Basi nikakuta ka ujumbe ndani. Nimempa mwanao vitu kama hivyo, usiniwazie vibaya. Nimempenda tu. Pia akianza shule niambie namba yangu hii hapa. Akaandika na namba yake, mimi nikaisave tu, japo sikuwa na imani naye sana, maana ni vitu vya gharama kweli alivyompatia mwanangu. Baada ya kuangalia zawadi zote za Mheshimiwa Dynasty, basi nilikopi ile namba nikamtumia message ya shukrani. Akanijibu nisijali, nikiwa na changamoto yote nimpigie, nimwambie. Nikamwambia nakwambia sawa. Nikamwambia sawa. Nilimpeleka mwanangu shule ya Kiroma inaitwa St. Ignatius. Kakaanza kindergarten na nikwambia mheshimiwa, huwezi amini, alimnunulia mwanangu kila kitu cha shule. Tena alimshonea vinguo class hadi raha. Mwanangu alikuwa kichwa sana hadi mimi mwenyewe nilimpenda. Yule mheshimiwa Dynasty tulizoeana, yani tukawa marafiki kweli. Hadi akawa ananiita wifi eti kwamba nitaolewa na kaka yake. Basi mimi nikawa nacheka tu. Sasa nakumbuka siku niliombwa interview na Klaus, maana nilishakuwa maarufu kwa kazi yangu. Hiyo hiyo, basi nilikuwa da kipindi hicho kuna harusi. Niliitwa hivyo nikapitiliza tu, nimefika pale wakaanza tu kuuliza maswali ya kazi. Nikajibu tu vizuri. Baadaye sasa wakahamisha kwenye maisha yangu binafsi, yani wakahamisha kwenye maisha yangu binafsi. Mai, tunaona tu jinsi ambavyo unapaa angani kwa muda mfupi. Kuna mtu yuko nyuma ya mafanikio yako? Aliuliza mtangazaji. Mimi nikacheka kwanza ndo nikamjibu, yeah, kuna watu sio mtu, lakini kuna mmoja tu amefanya nimefika hapa. Mtangazaji akaniangalia kwa makadirio, nami nikajikausha kama sio mimi. Oh, ni nani huyo alokufanya ukafika hapa? Ukiachana na hao wengine, maana tumesikia huko na sponsor ndo anakufanya mafanikio haraka sana. Kuna ukweli wote kuhusu huo uvumi? Jamani, najikuta nacheka tu. Eti sponsor. Hivyo wanajua nilivyohaswa hawa mpaka nikataka kulala kazini hawa. Hawajui. Jamani, mnanichekesha. In short tu, huo uvumi hauna ukweli wowote. Ni uongo. Nilikanusha madai yao sababu mimi sina sponsor. Sasa kama hauna sponsor, ni nani huyo alokufanya ukafika hapo? Aliuliza mtangazaji. My gracious, yeye ndo alinifanya mimi nipate akili ya kupambana kwa nguvu zote. Maana kila ninapofikiria mwanangu ataishi maisha gani, kiukweli hata kama nilikuwa nimekata tamaa, basi niliamka na kupambana upya. Hongera sana. Kwa hiyo mwanao ndo amekufanya umefika hapa ulipo? Yes, ni yeye. Na vipi kuhusu elimu yako? Maana hujawahi kutuweka wazi Mai. Oh, kuhusu elimu mimi na degree ya uhasibu, but kama unavyojua kazi mtihani, ndo maana nikaamua tu kupambana kivingine. Wow, hongera sana. Na kuna tetesi tulizisikia kuwa ulikimbiwa na baba mtoto, ni kweli? Yaani nilimwangalia yule kaka, nikajikuta natamani hata nimtukane, ila nikajikaza tu. Nikamwambia no, sio kweli. Mimi baba mwanangu yupo tu. Sema hayupo hapa Tanzania, but kuna siku mtamuona. Msipate tabu. Nilimjibu hivyo kiaina. Oh, tunaweza muona hata picha, maana hujai hata mposti. Nikaona mtangazaji sasa ananichokonoa. No, huo sasa ni umbea jamani. Siku nyingine. Nilipomjibu hivyo nikafanya wenzake kucheka. Haya bwana Maji, vipi kuhusu ukaribu wako na mheshimiwa? Mheshimiwa namzungumzia anti mimi au? Mheshimiwa mnamzungumzia anti mimi au? Niliuliza hivyo kwa sababu nikasahau kuwa hilo jina nalijua mimi tu. Anti mimi ndo nani? Au ndo mheshimiwa Dynasty? Ya, ndo yeye, binti yangu huwa anamuita hivyo. Na kuhusu ukaribu wetu, yeye ni rafiki yangu, tuliyeshibana tu. Nilijibu hivyo, basi interview ikawa imeisha. Mimi nikakwea pipa nikarudi zangu Dodoma. Sasa siku yetu ilikuwa na kikao shuleni kwa Gracious. Nikamwomba anti mimi aende tu kama hana kazi, maana tulishazoea hivyo, tumezoeana. Yaani ikitokea niko busy anakwenda yeye na wanamfahamu. Sasa alivyokwenda huko jioni, ndo Gracious akaja sasa na umbea, yani hata akajavua nguo akaja akaniambia kwangu.
Kakaja kanakimbia kwangu. Mama, nikwambie kitu. Leo anti mimi kaja na anko. Kaliongea hivyo ikabidi nikaulize, anti mimi kaja na anko? Amesema anaitwa nani? Nilimuuliza huku nikimvua nguo zake na za shule. Amesema nimuite anko, mimi akanipa na zawadi ya chocolate. Aliongea hivyo mimi nikahisi labda atakuwa mume wake Dynasty, maana kaolewa. Sasa kulivyokucha asubuhi nikaingia mtandaoni Insta, nakuta picha za mheshimiwa Dynasty tena yuko na Dalali. Na mwanangu jamani, nilijihisi kutetemeka. Tumbo la uzazi lilinicheza mimi. Guys. Alafu hiyo posti aliposti Millard Ayo. Jamani nyie, tumbo la uzazi lilinicheza. Alafu yani hiyo posti kaandika, hatimaye mzazi mwenza wa Mai, mmiliki wa Maiji. Hatimaye mzazi mwenza wa Mai, mmiliki wa Maiji Beauty and Cosmetic Salon, aonekana kwa mara ya kwanza shuleni kwa mtoto wao akiwa kaongozana na dada yake. Jamani nyie, ujue nilichoka, maana kukataa ndo siwezi, mtoto amefanana na baba kila kitu. Yaani nilikuta natetemeka hadi masikio na jinsi sasa nilivyokuwa nimechukia. Yaani nilivyokuwa namchukia Dalali. Kumbe huyu anti mimi ni dada yake na hakuwahi kusema, mbwa huyu. Yaani hasira zilinijaa. Hata kazini sikutaka kwenda. Niliwapigia tu wafanyakazi simu nikaambia waendelee tu na kazi, mimi siendi. Yaani nilikuwa na hasira kuanzia huyo na Dynasty mjinga mmoja kujitrick, yaani guys. Yaani aliniharibu. Anza kunitrick kuniita wifi. Kumbe ni ndugu wa Dalali. Hivi anajua unyama alinifanyia ndugu yake au anajileta leta tu? Nikaona nitoke tu kidogo na mwanangu alivyotoka shule, tukaenda sehemu yenye michezo ya watoto. Basi nikawacha tu wanangu, akawa anacheza, mimi nikawa nimekaa sehemu mawazo debe. Sasa wakati nikiwa pale, si nikasikia ji wangu ananiita, mama, mama, muone anko mimi. Jamani, ile anageuka na muona Dalali, yani bila aibu eti kambeba Gracious wangu. Anakuja naye nilipo, yani kwa jinsi nilivyokuwa na hasira, nilinyanyuka kama kimbunga. Nikampitia mwanangu mikononi mwako kama upepo. Halafu nikamwambia kwa hasira, koma kumshika mwanangu wala kumsogelea mwanangu, mwanaume mchafu kama nini. Tena kaa mbali na huyu mtoto, hakuhusu hata kidogo, na ukome mimi kunitengenezea skindo, mshenzi mkubwa wewe. Nilipomaliza kutoa machungu yangu nikampigia kipepsi. Mimi huyo safari nikafika kwenye gari yangu, niliwasha nikasepa. Utasema nilikuwa na mapepo jamani. Mimi na akili zangu hizi nazielewa mwenyewe tu. Mwanangu akaanza kulia, ma, mimi nataka kucheza na anko mimi, mimi nataka anko mimi. Yaani nilimtuliza kwa sauti hiyo. Kelele wewe, usinichanganye. Utakwenda kucheza na babako huko nyumbani na dadako Sureia. Nilimjibu hivyo. Akaendelea kulia, mimi nikaachana naye. Nikanyosha moja kwa moja hadi nyumbani kwa Tarik, maana hapo moja ilikuwa haisimami, mbili haitembei. Yaani kichwa kinawaka moto. Nilipofika pale kwa Tarik nilipaki gari. Nikamshusha Gracious na mnono wake, tukawa tunaingia ndani. Ile mlango unafunguliwa yani mimi bila salamu. Ile mlango unafunguliwa ni mimi bila salamu. Nikapitiliza kwenye sofa nikakaa. Sasa ji kumuona Mama Su, maana anamuita mama mkubwa, akaanza kulia. Mke wa Tariki akawa anamuuliza shida nini mwanangu? Mama kakuchapa au? Alimuuliza huku anambembeleza. Mimi nimekaa machozi yakinitiririka tu. Yaani nilihisi kama ndo Dalali kanibaka leo jamani. Nyie hemu acheni kabisa. Hapana mama mkubwa, mama kanikataza kucheza na anko mimi. Aliongea huku akiwa analia kwa kwikwe. Tariki akatoka ndani. Kakuta mimi niko na nikidondosha kilio sebuleni. Ikabidi na yeye na mkewe wamuite dada wa kazi akamchukua G. Mimi nikabaki nao ndo kwanza kuniuliza. We Maji, shida nini? Mbona unatutisha? Kuja unalia kama kuna msiba? Aliuliza Masu, maana alikuwa yani nilikuwa nalia sio kidogo. Jamani, mimi huyu Dalali ananitafuta nini? Kumbe Dennis ni dada yake. Na leo Dalali bila aibu alikuwa akamtembelea mwanangu. Hivi kasahau kama alinibaka. Niliongea huku nikiwa nalia tena machozi sio kidogo. Duh, pole Maira. Japo najua siwezi kuvaa kiatu chako, lakini huyo mwanaume anakosea. Hiyo sio tabia, nani sio tabia. Na kama unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia yule mheshimiwa kafanana na Dalali, ulinijibu nini?
Tariki aliniuliza. Likanishuka sho. Lakini Tariki, mimi ningejuaje wakati duniani wawili wawili? Lakini usipaniki sana. Hadi unataka kumpigia mtoto, wewe jifanye kama huoni na usijibu chochote mtandaoni. Afu tuwasikilize wanataka kusemaje. Aliongea Tariki. Basi walinishauri shauri pale. Ikafika jioni nikarudi kwangu na mwanangu, nikamuogesha tukala. Kesho yake ilikuwa Jumamosi, hivyo sikuwa na haraka kulala. Nikakaa tu nikiwa na chati chati, mwanangu naye akagoma kwenda kulala. Eti anaangalia katuni. Mimi nikamwasha nikawa na chati na mkaka mmoja hivi anaitwa Clemens. Anataka kunioa na mimi sasa ndo yani simtaki. Akawa tu ananiulizia hali yangu, tukawa tunachati, mara akanitafuta Dynasty. Nilikuwa na hasira naye huyu mdada, basi tu nikapokea. Mambo hivi. Yeye alivyosema hivyo alinitibua hadi basi. Nikataka hata nimtukane. Poa, unasemaje? Yaani nilikuwa mkavu. Sikujali kama ni kiongozi wala nini. Niliongozwa na hasira tu. Jamani, ndio nijibu hivyo. Nisamee mwaya. Najua nimekuboa kwa kinchi. Jamani, ndio nijibu hivyo. Nisamee mwaya. Najua nimekuboa kwa nilichokifanya. Lakini kumbuka hiyo ni damu yetu. Ui, yani bora hata angeongea maongezi yote lakini sio kumuhusia mwanangu. Yaani alinitibua akili nikajikuta namkatisha kabla hata hajamaliza kuongea. Dada, samahani. Tena tuheshimiane. Eti damu yenu. Gracious anatembea akabandika bango usoni kwamba ni damu yenu. Au una laana wewe? Au ana alama mwilini mwake imeandika ni mtoto wa Dalani. Ujue mimi kukalieni kimya sio mjinga. Tena nikujuze tu, huyu sio mtoto wenu, ana baba yake. Sawa dada, tena jishikilie. Niliongea hivyo nikakata simu, maana alinikera kweli, tena sio kidogo. Nikanyanyuka nikampigia simu Clemens. Alipopokea nikamwambia, Clemens, naomba tuwe wachumba kwa sasa, maana kuna watu wananichanganya kichwa. Alishtuka akaniuliza, mbona ghafla hivyo Mai? Kuna shida? Nikamwambia utajuaga mbele ya safari, wewe kubali tu. Na vile sasa yeye alikuwa ananitaka basi akasema tu sawa. Mimi nikakata simu nikalala. Sasa kumekucha asubuhi, si ndio kuwasha TV. Sio tena ni kielele cha nini jamani kilichonikuta. Yaani nilichoka jamani. Nilichoka nyie. Nikakuta interview ya Dalani tena ni live jamani. Nitamani ardhi ipasuke, aliulizwa. Yaani nitamani ardhi ipasuke. Aliuliza swali hivi. Sasa kulivyokucha asubuhi si ndo nikawasha TV. Ilikuwa ni Wasafi TV. Jamani jamani. Nilichokutana nacho nilichoka nyie. Nitamani hata ardhi ipasuke. Nilikuta ni interview ya Dalani tena ni live jamani. Aliulizwa hivi, Mr. D, tumekuona jana umeposti mtoto wa My G Beauty and Cosmetics Salon. Je, mna mahusiano gani na Mai au familia maana hatuelewi? Aliuliza mtangazaji Dalani akacheka kidogo. Akasema kuhusu kumposti huyo mtoto ni kweli. Nilimpost cause she is my daughter. So sioni kama ni mbaya mimi kumposti. Aliongea Dalani akiwa mkavu mbwa huyo, yani bila hata aibu. Anajimilikisha mtoto wangu. Jamani, nyinyi nilihisi mkojo unanibana. Oh, hongera sana, una binti mzuri. Kakufanana kweli na wewe. Lakini kuna kitu kidogo hatukielewi. Kitu gani hicho? Kwani wewe na watoto wangapi Mr. D? Kwani wewe na watoto wangapi Mr. D Mpunga? Alimuita hivyo lakini sikujua alimaanisha nini kumuita hivyo kwa heshima. Wakati ni kama wanajeshi tu wanakera kama nini. Kuhusu watoto nina mtoto mmoja tu, Gracious. Jamani jamani. Hivi nyewe huyu baba ana kichaa? Si ana mke na mtoto huyu. Sasa inakuwaje anawakana kwenye media na kumng'ang'ania mwanangu hivyo? Huyu kaka ni chizi jamani aisee. Mbona kama unatuchanganya? Mtoto mmoja kivipi? Mbona kama unatuchanganya? Mtoto mmoja kivipi? Au tuulize una wake wangapi? Maana nyie matajiri hamkaweki kuwa na nyumba ndogo. Mtangazaji alivyomuuliza Dalani akacheka kwanza alafu akajibu, swala la mke, nina mke mmoja na mtoto mmoja tu. Sasa sijui mnamzungumzia nani hapo. Kwani mkeo Mwarabu yule yuko wapi? Maana ndo tunamfahamu huyo. Na si ana kijana wako yule mkeo?
Jamani, mimi sijawahi kuwa na mke Mwarabu wala kuwa na mtoto na Mwarabu. Mimi mke wangu ni Amaira, mama wa Gracious. Aliweka kituo halafu akatabasamu kama hana akili nzuri. Jamani, mimi huko nilihisi uchizi. Hivi huyu kaka ananitafuta nini jamani? Nikazima simu kwa hasira, nikarudi ndani nikalala kwa hasira. Nikaja kuamka saa 6 kuingia YouTube eti video ya kwanza. Kipande kimoja hapo cha interview ya Dalani, halafu sikukiona. Aliulizwa sasa ilikuwaje miaka karibia 4 inaelekea 5 ukawa haukuwa na familia yako, yani mkeo? Kuhusu hilo swala huenda mlikuwa hamfahamu. Nilikuwa mafunzoni nje ya nchi, ndio maana sikuonekana nao, lakini sasa nimerudi. Hivi mbwa ana akili kweli jamani? Halafu pale chini wakaandika coming back of young rich and famous. Yani hawa mbwa walinikera. Nikazima tu data nikakaa kimya kama sio mimi. Muda huo huo simu yangu ikapigwa kuangalia ni mama mkubwa, nikapokea. Wewe mtoto, ndo nini kutudhalilisha mtandaoni hivi? Babako mkubwa akiona ile video kuwa wewe ni mke wa mtu na hajui unaishi, yani unahisi itakuwaje? Yaani mama mkubwa alianza kuongea bila hata salamu, maana alikuwa kapaniki sio kidogo. Mama mkubwa, unanilaumu bure tu. Mimi mwenyewe sielewi, nimeamka asubuhi nakuta mtandaoni ndo kumetibuka hivyo. Mimi ningefanya nini mama mkubwa? Niliongea hadi nikalia, maana namjua baba yangu mkubwa akijua nimeisha kabisa. Do, hivi hizi skendo unaizima vipi? Mwanangu, mbona unashindwa kuelewa? Aliuliza mama mkubwa akiwa kachanganyikiwa kweli. Mama, mimi sielewi kitu kinaniuma hapa. Nilimwambia mama mkubwa, akaniambia subiri kwanza. Hapa tuna cha kufanya. Ndeni akakata simu. Muda huo getini kulisikika kengele, mara subiri kwanza hapa tuone cha kufanya. Then akakata simu. Muda huo huo getini kulisikika kengele. Mara aliingia Raina, Tariki na Clemens. Yaani walifika kwa wakati mmoja. Utasema waliambizana jamani. Wakawa wanashangaa hapo baadaye. Sasa tukakaa tunawaza tufanyaje, maana hali ya hewa sio poa. Maira, tunafanyaje ujue mimi nilipokuwaga nasikia Dalani nikajuaga ni mjeda tu mdogo mdogo, ila jana nimechunguza nikagundua ni mtu mwenye cheo kikubwa sana jeshini na ana manyota ya kutosha tu. Pia mmiliki wa showroom moja hivi kubwa, mwanzo ilikuwa inaitwa Double D, sasa hivi inaitwa GD. Ni kubwa mno. Hivyo ni mtu anayemiliki mkwanja mrefu sana, hivyo haingiliki kirahisi. Aliongea Tariki, yani Clemens ndo alichoka kabisa, hakuwa hata na comment. Jamani jamani, shoga, hivi ilikuwaje tukaishi na mtu mzito na tusimjue? Ona sasa tunakwenda yani kukumbana na kisanga hichi. Aliongea Raina. Yaani badala mnisaidie mimi sielewi. Natamani sana kumkwepa Dalani. Alichonifanyia ni unyama, hauvumiliki. Niliongea mimi sasa mtu na majanga yangu. Kwa hiyo hii ndio sababu ya wewe kutaka tuwe wa chumba ili umkwepe baba mtoto wako? Clemens aliuliza. Sasa wakati mimi natafuta jibu la kumjibu, mara mlango ukafunguliwa. Wakati tunahamaki aliingia D. Jamani, nilishtuka kama nimeona mzimu. Tena hakuwa mwenyewe, alikuwa na Dainis na mama mmoja hivi. Wamefanana kweli. Mmefuata nini kwangu? Niliongea nikiwa natetemeka, yani hasira nilizokuwa nazo acha kabisa. Ikabidi Tariki anibinye mkono maana anazijua hasira zangu. Sikawi kuchafua hali ya hewa. Raina sasa ndo akaanza kuwakaribisha, mimi nimevimba pembeni kama puto. Karibu mama, shikamoo. Aliongea Raina kumsalimia yule mama. Maraba mwanangu, aliongea yule mama akiwa anakaa. Mimi nikaona wasinitibue, nikatoka zangu nje. Muda huo mwanangu alishaamka yupo nyumbani kwa Tariki. Mimi nikatoka nikaenda kukaa nje mpaka Raina alishangaa nyumba yangu, lakini nawatelekezea. Mimi nikatoka, sikujali kuna mtu mzima au mtoto, nilichojali ni hasira zangu tu. Na Clemens naye akanifuata nje na Tariki. Akawa ananigombeza sasa. Ujua Maira cha ujinga. Hivi unaona unavyofanya kweli? Unataka yule mama akufikirie wewe unadharau? Hebu acha kuongozwa na hasira zako za kijinga. Aliongea Tariki akiwa kapaniki kweli. Mimi kwa nini nilikuwa naona kosa langu? Ndio kwanza nikawa nataka Clemens anitetee kama sina akili vile. Eti Clemens, wewe mwenyewe unajua tu alichonifanyia Dalani, unajua kabisa. Eti Tariki, Nataka niwachekee yeye na familia yake kweli? Unaona ni sawa kweli? Niliongea nikiwa namwangalia Clemence usoni kwa macho ya huruma sana. Yaani mimi nakosa hata cha kusema jamani, mnanichanganya. Aliongea Clemence. Mimi nikaanza kulia. Wanaume wakabaki wakiniangalia tu. Muda ule ule akaingia Nisha na mapepe wangu J. Kakaja kakanirukia, kanarukaruka, kameshikilia mdoli. Nilipomwona roho iliniuma jamani nyie. Acheni nikwambie. Nikamwambia njoo mwanangu, mamako nikukumbatie. Nilimwambia hivyo, kalipokuja nikakumbatia nikawa nalia. Pole mama, dadi amekupiga. Kaliniuliza hivyo nijisikia uchungu. Sasa hapo ilibidi Tariki aongee kwa ukali. Maira, hebu acha upumbavu wako. Unataka kumuuliza hadi mtoto. Mbona mambo ya ajabu hivyo? Kila kitu kinaongeleka, hebu nyamaza basi. Aliongea Tariki. Muda huo akaja Raina kutoka ndani. Mama G unaitwa na wageni wako huko ndani. Nikataka kukataa, Tariki akambeba mtoto, tukawa tunavutana. Nina mkono nikanyanyuka nikasema twende ndani. Nikaona hapa sasa kinachofuata ni makofi kabisa. Maana kila mtu ndani pale kafyumu. Basi tukawa tunaingia ndani. Sasa mwanangu hanyamazagi akawa anamuongelesha Tariki. Daddy, Dasuleya amenipa mdoli mdoli nichezee. Aliongea akiwa anamuonyesha basi Tariki akamwambia sio kucheza tu. Umewe wewe unakumbuka na kusoma sawa toto. Aliongea Tariki akafika kwenye sofa akakaa na mimi nikakaa sofa lile lile. Clemence akakaa akaaga, hakutaka umbea, akawasha gari yake akaondoka. Karibuni wageni na poleni kuwacheni peke yenu. Kuna mkanganyiko kidogo tu, hivyo mtuvumilie. Aliongea Tariki. Gracious akawa anamwangalia usoni. Kwa nini asianze kucheka? Alicheka sana alafu akasema, Daddy, ongea serious. Shati kubwa kama chimba. Hu hu. Jamani je. Sijui kachukua vituko kwa nani. Alifanya watoto wacheke pale kasoro mimi. Sasa wakati wanacheka si ndo akamwona Dainesi alivyomjinga kakaa chini. Anainamisha shingo upande mmoja eti anamchungulia kama ni yeye. Auntie mimi shikamoo. Aliongea hivyo. Akataka kumkimbilia, ninyanyuka nikamdaka nikamwambia tulia hapa wewe. Dainesi akabaki ananishangaa, basi ikabidi atulie. Maana ananijua mama yake sikawi kumwasha kibao. Akatulia tuli. Jamani samahanini kuwavamia asubuhi asubuhi. Lakini tumekuja kwa wema tu, si kwa ubaya. Mama G, tuna shida na wewe. Aliongea yule mama, mimi nikakaa kimya. Sikutaka hata kusikiliza swaga zao. Tumekuja kumuona mtoto wetu na Dalani ana machache ya kuzungumza na wewe. Aliongea yule mama, nikaona sasa anaelekea kunitibua. Sijakuelewa mama, unamzungumzia mtoto gani ambaye mwanae kwenye hii nyumba? Ambaye mnaye kwenye hii nyumba? Au Nisha ni mtoto wenu? Na mimi sijui. Nilijitoa ufahamu kama sio mimi. Wakati huo Dalani na mpenzi wake akainamisha kichwa chini tu. Najua una hasira na mwenzako mwanangu, lakini haya yanaongeleka. Tumekuja kumuona Gracious. Mama, mama, tena naomba yani tuheshimiane. Tusije tukavunjiana heshima bure hapa. Hamna mtoto kama Uji. Jia na baba yake. Tusichanganyane kabisa. Niliongea nikiwa natetemeka. Najua huenda alichokutendea mwanangu akivumiliki, lakini tumekuja mwekane sawa. Mwenzako hana amani toka hawezi kuishi yani na amani kama hamtomaliza ugomvi. Aliongea yule mama, akadakia wifi yangu amchongo sasa Dainesi. Wifi, najua huenda alichokufanya kakaangu ni kibaya mno na ni ukatili ambao hauvumiliki. Lakini ameyatambua makosa yake japo hatujui ni nini. Lakini msamehe tu wifi. Kakaangu hana amani. Nikaona sasa hawa wananipanda kichwani. Nikamwambia tena yeye Dainesi ndo mnafiki mkubwa kabisa. Ulikuja kwangu ukajifanya rafiki, kumbe unajisogeza kwa sababu ya kakako. Hivi mnajua alichonifanyia ndugu yenu? Mnakijua? Au mnakuja tu kujikombesha msamaha, yani kujiombesha msamaha wakati hata kosa lake hamlijui? Mwambieni, awaambie nini alikifanya kwangu mpaka mimi nikamchukia kiasi hichi. Muulizeni, sio hapo. Niliongea nikawa nalia. Kama kweli mlikuwa mnamfahamu mna mtoto, kwa nini hamkuja mapema kujionyesha? Mnajua niliteseka kiasi gani kipindi nikiwa na mimba? Mnajua nimemlea vipi huyu mtoto hadi kufikia hapa?
Mnajua nimeteseka kiasi gani? Niliongea nikiwa nalia jamani, roho iliniuma nyie. Nikikumbuka mateso niliyapitia mimi nililia sana. Dalani alipiga magoti akanisogelea kwa akiwa anafuta machozi. Mama, najua nimekukosea sana. Najua hukustahili haya yote uliyoyapitia, please forgive me. Najua niliyafanya ni ukatili tena mkubwa mno. Lakini sikuwa na namna zaidi ya kufanya hivyo. Nilichanganyikiwa kwa yale niliyoyapitia, nao nimerudi kwako Maira. Naomba nipokee, niruhusu niwe kwenye maisha yenu. Tena, please. Sitaweza kuwa mbali na nyie tena. Nakuomba wanipe adhabu yote ile, mimi niko tayari. Hata ukisema niseme mbele ya social media nini nilifanya kwako, mimi niko tayari, nitasema. Ila tu naomba msamaha wako. Aliongea Di, akainamia mikono yangu. Akawa analia, yaani ukimwangalia kama sio yeye, alonipiga mbwa huyu. Unahisi ni rahisi hivyo mimi kukusamehe? Unahisi unaweza kufuta makovu yaliyopo moyoni mwangu? Unaweza? Nakuuliza. Ulinipiga bila sababu. Unahisi naweza kukusamehe? Niliongea hivyo nikatoa na mikono yangu kwa nguvu kwenye mikono yake. Najua mama. Najua mama. Lakini unaweza nipiga ukitaka, mimi niko tayari. Ni hasira tu ndio zilinifanya nikafanya ujinga wa aina ile. Aliongea akavua mkanda wake. Na nilivyokuwa na hasira jamani, hey, eti nilijikuta tu nimeupokea. Nilimpa moja hiyo hadi mama yake akafumba macho. Alipofanya ii, jamani roho ya huruma iliniingia. Japo alinifanyia ujinga lakini mimi siwezi kumuona akiumia. Nijikuta naachia ule mkanda nikakaa chini nikasogea, yani nikaongeza kilio jamani. Dainesi akaja akawa ananituliza. Nipige tu. Najua nilikuumiza sana. Nipige tu mama. Aliongea Dalani akawa analia. Jamani sijui kwa nini roho iliniuma. Sijui kwa nini sikupenda kumuona vile, japo nilipanga nimpige hadi ashindwe kutembea. Lakini nilishindwa, nikawa nalia tu. Jamani. Nendeni, mtakuja hata kesho. Atakuwa sawa na atafanya maamuzi kesho. Sasa hivi anavolia hivyo anaweza akaropoka chochote. Aliongea Tariki. Kweli walinyanyuka, mama akawa anamvuta Dalani amke pale chini, akawa anakataa kabisa. Anasema mpaka nimsamehe jamani. Mamake alitaka hadi kumpiga magoti. Nikamwambia we Dalani, nyanyuka. Unaleta ubabe wako hapa. Akanyanyuka akaondoka. Nilibaki na kina Raina, wakawa wananibembeleza pale hadi nikatulia. Kila tumekaa kidogo jamani, waandishi wa habari wa Mbeya nyie, si wakaja hadi nyumbani. Mimi nikajikaza, wakaanza kuuliza. Jana tumeona Mr. D Mpunga kwenye interview akikutaja wewe kama mkewe. Je, kuna ukweli wote? Dada mmoja aliuliza. Nikamwambia kwani nyie mnaonaje? Niliwauliza nikiwa mkavu. Hatuelewi, ndio maana tunakuuliza, akaongea mwingine. Kama alivyosema ni hivyo, labda tu nyie ndio mlikuwa hamjui amesharudi. Niliwajibu hivyo, sikutaka kumwaibisha baba mtoto wangu. Hata kama alinifanyia ujinga basi wakaondoka zao. Mimi nikamwambia leo nataka niende kulewa hadi nishinde kutembea. Wakasema sawa, nenda. Ilipofika jioni nikatoka hadi Viva la Vida. Ilipofika jioni nikatoka hadi Viva la Diva. Sehemu tu ya kawaida sana. Nikatafuta sehemu nikakaa, nikaagiza pombe. Japo najua kabisa pombe siziwezi, lakini nikaagiza, nilikunywa mpaka kufika saa 3, yani nilikuwa chakali. Nikashika simu nikampigia Tariki. Baba Su uko wapi? Mwenzio nimelewa hadi nashindwa kusimama, nifuate basi. Niliongea hivyo nikakata simu. Sasa wakati nikiwa pale nikashangaa nabebwa na zile pombe zangu. Si nikataka kutukana, lakini nikajiweka kidole mdomoni. Nikasema mdomo koma wewe. Niliongea hivyo lakini nilivyoangalia alikuwa ni Dalani. Si nikaanza kutukana. Yeye akaniangalia tu. Akafika kwenye gari akanipakia. Mimi sielewi. Akaondoa gari huku ananiangalia mimi nilivyoropoka, akaenda hadi nyumbani kwangu. Akapiga honi, mlinzi akafungua, akaingiza gari akanishusha. Akanipeleka hadi chumbani kwangu. Bafuni. Akafungua maji, muda huo mwanangu alishalala. Wewe ni mkorofi sana. Yaani wewe wakunipiga mimi vile? Hivi unajua mimi nakupenda kiasi gani wewe? Ukaishia kuwa mwanamke mwingine. Ulinifikiria mimi kweli? Jamani, pombe huwa inaongea ukweli. Nilijikuta tu nimeropoka. Akanisogelea, akamvua nguo, akanikumbatia kwa nyuma. Akiwa na nguo na dudu yake ikawa inanigusa gusa jamani.
Mimi kwa huyu kaka kwa kweli sijiwezaji. Akanisogelea sikioni akanambia, mimi sikuwahi kuoa bwana. Sema wewe tu. Hutaka kunisikiliza na kuelewa nini kilikuwa kinaendelea. Mimi nakupenda wewe. Aliongea hivyo akaanza kuninyonya shingo yangu. Jamani. Nikajikuta nimesahau yote. Nikaanza kutoa ushirikiano, mwisho tukajikuta tumefanya huko huko bafuni. Na vile nikamia nilifanya na zile pombe zangu hadi nikaomba po. Changanyeni nishaachaga muda mrefu hivyo mikiki mikiki. Ah, sikuwa naiweza. Alinifanya afu akawa anasema nakupenda sana mke wangu. Wewe hujui tu nilikumisi kiasi gani. Jamani nyie, nilifanywa karibu usiku kucha ndo tukalala. Nilikuja kuamka saa 5 asubuhi, yani nina hangover ya kufa mtu. Kiuno kinaniuma. Kujishika kwa bibi, nikahisi kabisa mbona kama nimefanywa jamani, uwi. Ndoto gani hizi jamani nyie? Nikatoka hapo nikaingia bafuni, nikaswaki, nikaoga kabisa. Nikavaa kipensi na mtisheti mkubwa. Nikatoka sebuleni ile nimefika sebuleni nikasikia mwanangu anacheka nje. Ikabidi nitoke nje, yani nilipata hasira. Nikakuta Dia anacheza naye, anamrusha juu. Basi kanacheka kanasema, "Daddy, nitadondoka nishushe." Basi mimi na hasira yangu, nikiwa nawasogelea nikiwa nimepanic ndani, nikasema, "Ji, mamako anataka kunipiga. Si unaona anapokuja kwa hasira. Nisaidie." Aliongea hivyo kajika kashuka. Kakasimama mbele eti kana mkinga babake. Mama, usimpige dadi. Akikasirika atatuacha tena tubaki wenyewe. Ka hivi Ji katumwa. Sasa maneno katoa wapi? Si aende tu. Na kajoje kuwa huyu ndo baba yake jamani nyie. Wewe nani kakwambia uwe hapa muda huu? Si ulitakiwa upo kwa mke wako? Nilimuuliza nikambeba Ji. Ndio, niko kwa mke wangu. Kwani hapa ni wapi? Aliongea Dalani tena akiwa serious kabisa. Wewe ukapimwe mkeo nani? Akanambia Mama G. Nikamwambia mrudi huko kwa mwarabu wako. Mimi sitaki kesi na wanawake za watu. Kwanza mchumba wangu akija hata mind. Niliongea hivyo kumrusha roho. Akanambia aje tu kama kweli haogopi kutembea na mke wa mtu. Mama, mimi nataka kutoka na dadi. Amesema ananipeleka nikabembee. Aliongea Ji wangu akiniangalia usoni. Nikamwambia huendi leo, utakwenda kwa bibi mzuri. Nilimwambia hivyo maana mama mkubwa ndo huwa anamuita bibi mzuri. Wewe naye mwache mtoto basi aende anakotaka. Aliongea Dalani akamchukua Ji halafu hao wakaniacha na shangaa tu. Basi Ji kanisaliti jamani huyo mtoto. Akaondoka na baba yake. Wakaingia huko ndani. Akaenda kuogesha vizuri na dada wa kazi. Akavaa vizuri na baba yake naye bila hata aibu akaingia chumbani kwangu akaoga. Na sikujua alijuaje chumba changu. Mimi naingia ndani nakuta mtu ndo anatoka bafuni na taulo tu. Afu kifua kiko wazi jamani. Majaribu gani haya? Hivi di, unajisikiaje kuvamia nyumbani kwa watu na kujifanya mmiliki ndo wewe? Nilimuuliza nikiwa nimekunja ndita. Lakini karoho kanakwenda mbio nisije kula mikanda bure. Utawala nyumbani kwa watu? Watu wapi? Aliuliza kama hana akili nzuri hivi. Alafu akasogea mbele ya kioo, akashusha taulo, akawa anajifuta maji bila wasiwasi. Hem, kuwa na aibu basi. Unahisi nani anataka kuona mdudu wako? We kaka. Niliongea nikageukia pembeni. Kwani mimi nilikwambia uje kunichungulia nikiwa navaa? Jamani, ni wewe mniangalizie nguo. Mimi nataka kuvaa hapa. Aliongea hivyo utasema alikuwa anajua mimi nina nguo zake jamani. Kipindi nachoma vitu alivyonipa, nilichoma zawadi tu, ila nguo zake nilizitunza. Hivyo kwa aibu nikafungua kabati nikamtolea track fulani hivi. Alikuwa anazipenda kweli. Nikampa akavaa alafu akaniuliza, si nimependeza eh? Aliongea hivyo. Alafu akanikonyeza. Mimi hata sikumjibu nikatoka zangu nje. Baada ya muda naye alitoka akambeba mwanae wakaondoka. Japo nilikuwa na wasiwasi huyu kichaa ataondoka na mwanangu, ila nikatulia tu. Sasa kumbe wakati wanatoka walipishana na Tariki. Jamani, alikuja anacheka hadi sio vizuri. Alikuwa yeye na mke wake na mtoto wao. Kaa hivi Tariki, si ushazeeka wewe? Kinachokufanya unatupigia kelele hapa ni nini? Nilimuuliza hivyo nikiwa natoka chumbani. Oh, mimi simtaki. Oh, anikome kwanza, nitamuua. Mama vipi huyo?
Niliyopishana naye pale getini ni nani? Aliongea Tarik jamani, nilihisi aibu hiyo. Maana ni jana tu ndo nilikuwa nasema hivyo. Eti shoga, au siku hizi tunaona mauzauza. Aliongea Mama Su jamani, nilicheka hadi aibu. Jamani nyie, mtanisema tu mimi bure. Lakini mimi sina namna ya kumkwepa. Ningefanya nini? Acha alee tu mwanae. Ila mazoea na mimi ndo sitaki. Niliongea hivyo. Hamna lolote hapo, wewe sema tu nampenda. Mbona jana ulishindwa kumweka mikanda ukaanza kulia? Oh guys, jamani nipumzisheni kwanza hapa. Nina hangover. Hivi kwani jana nirudishwa na nani? Maana nakumbuka mara ya mwisho nilikupigia simu wewe, nilimuuliza. Akaniambia ulirudishwa na mumeo. Shoga, unafikiri ningeruhusu mume wangu atoke usiku? Aliongea Mama Su kiutani, lakini nilisikia aibu nye. Basi tukawa tunastorika pale, mara tukapata ugeni. Alikuja mamake Dalani na wifi. Afu akafuatia Dalani na mwanaye akiwa anamchokonoa chokonoa babake. Macho mi aibu jamani. Nilivyojibu mama. Yaani nilivyomjibu mama mkwe jana aise, naona aibu mwenyewe. Karibu mama, shikamoo. Nilimsalimia. Nikakaribisha, tukanyanyuka na Mama Su tukaenda kuandalia wageni chai. Tulipomaliza tukakaribisha mezani. Baada ya chai ndo maongezi yakaanza. Wakati huo Dalani yuko busy anacheza na mwanae. Mwanangu, najua utakuwa umefikiria vizuri. Tumejaa majibu yetu, aliongea mama. Mama, najua mwanao amenikosea na kumsamehe ni ngumu, lakini siwezi mzoea kuwa karibu na mwanae. Hivyo yale mwanae, ila mazoea na mimi sitaki kabisa. Niliongea hivyo, baadaye wakakaa mpaka jioni. Wakaaga wakaondoka zao. Bibi yake Jane anasema weekend ijayo nimpeleke akapajue kwao. Mimi nikasema sawa tu. Basi Dalani kuanzia siku hiyo ikiwa basi Dalani kuanzia siku hiyo ikawa akitoka kazini lazima apitie analeta vitu vya mtoto wake na kutoka naye. Yani kuna muda najifanya kupitiwa na lala kwangu. Basi ikawa hivyo, ila mimi ndo nikaendelea kumkazia, maana bado sikuwa najua kuhusu mwarabu wake. Nakumbuka siku moja nilijisikia tu kula udongo. Nikampigia simu, "Baji uko wapi?" Baada ya salamu nikamuuliza hivyo. Hadi alishtuka, maana mimi simpigiagi simu. Akaniambia niko kazini. Vipi, kwani kuna tatizo lolote? Kuna shida maji? Aliniuliza. Nikamwambia hapana. Ukiwa unakuja huko uninunulie basi udongo, najisikia kula leo. Haya bwana, nitakuja nao. Alicheka sana alafu akakata simu. Baadaye kweli alikuja na udongo nilimuagiza jamani. Kwanza siku nikawa nataka tu kumuona muda wote. Yaani vurugu wasipopokea simu yangu, yani hii akija analia kama sina akili nzuri. Siku hiyo akaja akanibebea, akasema siku hiyo akaja akanibeba, akasema tunakwenda sehemu, mimi haya. Tukatoka hadi hospital. Tulipofika pale akasema nisamehe, najua nilichokifanya nirudia kosa. Usinikasirikie maji, sawa? Alivyoongea hivyo mimi hata sikumuelewa. Tukaingia hadi hospitali. Akasema nichukulie vipimo. Sijui nipimo UTI. Mimi nikasema sawa. Kumbe nilikuwa napimwa mimba lo we. Basi tukakaa kusubiri majibu. Baada ya muda akaletwa, na shangaa daktari ananiambia hongera, jiandae kuitwa mama. Jamani nilishtuka. Yaani kama nilipigwa shoti hivi. Nikamwambia sijakuelewa daktari, una maana gani? Unamaanisha nina mimba? Nilimuuliza, nikasimama kabisa. Akaniambia ndio, una ujauzito wa mwezi na wiki 2. Jamani Dalani aliamka akanikumbatia. Akaniambia asante mke wangu. Na furaha sana umenibebea mwanangu mwingine. Aliongea di, mimi nikabaki nimeganda kama sanamu la Nyerere. Jamani, mimba kwani nimelala lini na Dalani? Mimi mbona ni uchawi huu kabisa? Bwana dokta, na mimba gani mimi? Hemo cha masiara bana, mimi sina mimba. Niliongea hivyo Dalani akanishika mkono. Dokta, asante, si tunaenda. Aliongea di, akanishika mkono tukawa tunatoka, nilikuwa ni kama zombi. Napelekwa tu, tukafika kwenye gari, yani nipo kama shibo hivi. Yaani najiuliza hiyo mimba imeingiaje? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu au ni nini? Tukafika mpaka nyumbani, yani Dalani anacheka cheka tu. Utasema sijui amempa nini. Anakenua kenua tu. Tukashuka sasa, mimi ndo nikaanza maswali. Hivi unaanza kuniambia ni mchezo gani unanichezea hii? Di, nilimuuliza nikiwa namtizama usoni. Kaniambia nisamee mke wangu.
Najua nilikukosea, lakini hiyo mimba ulipata siku uliokuwa umelewa. Mama, na nilijua tu lazima upate mke wangu. Naogopa kukukosa. Aliongea hivyo, akaja kunikumbatia kwa nyuma. Jamani, tuache utani. Huyu mkaka mimi nampenda tu. Sema ndo vile kuna muda unajifanya kama chizi. Na kaaza hadi basi. Umenipa mimba kwa nini? Unataka niteseke kama mwanzo ulivyonitelekeza bila hata kujua hali yangu? Nilimuuliza hivyo, akakaa kimya kidogo. Akaniambia nisamehe kwa hilo. Na ile siku mimi nilifanya nikiwa najua kabisa utabeba mimba. Japo nilitumia njia ile ya kukubaka, but mimi nakupenda mno kuliko watu wanavyofikiria MG. Aliongea hivyo. Ikabidi sasa leo nimuulize taratibu. Unavokaa muda wote huku, mkeo hakuchukii? Yaani mkeo hachukii? Akaniambia mama, najua unahisi hivyo. Eti mimi nina mke, mimi sina. Yule Mwarabu ndo alisababisha mimi nikafanya vitu kwa aina ile. Maana yeye nilidate naye kipindi ambacho sijaanza mahusiano na wewe. Akarudi kwa Uarabuni. Baada ya muda akasema ana mimba yangu. Kiukweli nilikuwa confused sana. Yaani nilikuwa very confused. Baada ya miaka miwili akasema anakuja na mwanangu. Ndo kale katoto, lakini mimi sikuwa namuamini. Hivyo niruhusu kukaa nyumbani kwangu ili nimchunguze. Ndio kipindi kile nikaaga sieleweki. Maana ndo nilikuwa busy kumchunguza. Maana nilihisi kabisa yule mtoto sio wa kwangu. Na nilikuja kugundua ile siku, na ukiangalia nimegharamia vitu vingi kuhusu huyo mtoto. Sasa ndo nikatoka nje nikuone, nakuta huko unacheka njiani na mwanaume. Nilikuwa natumia hasira. Na ni siku hiyo hiyo niliambiwa natakiwa kwenda mafunzoni nje ya nchi. So nikawaza nikakuacha hivi hivi, nitakuta umeolewa. Hivyo nilichokifanya nikakutundika mimba ili unisubiri hadi nitakaporudi. Nisamehe, ila mimi nakupenda sana. Jamani, kwa hayo maelezo mimi ni nani hadi nisimuelewe? Basi nikamsamehe, tukaenda chumbani, nikaenda kupewa kichwa roho inapenda girl. Nilichoka jamani, changanya na kamimba, kachanga, basi kero tupu. Basi baada ya pale akasema hataki nikae nyumbani kwangu. Akanipeleka kwake bonge la mjengo, gorofa kamchongo. Basi mimi na amani tu. Alikuwa ni ananidekeza mwanae. Akamhamisha shule akampeleka fedha zile za hela mbaya. Basi mimi nadeka jamani hui. Alikaa mwezi, akapeleka posa na mahali nyumbani. Akasema anasubiri nijifungue ndo tufunge ndoa. Basi siku hiyo nimejichokea na mimba yangu. Akasema tunaelekea Dar. Kesho kuna biashara zangu tunakwenda kufuatilia. Basi kesho yake hao tukaenda Dar. Kufika kule akafuatilia biashara zake, afu alikuwa na interview, akasema twende wote, tukaenda kule. Akaulizwa, tunaona Mama G kachoka kweli. Ndio amechoka kweli mke wangu. Tunakaribia kumpata mdogo wake G. Aliongea hivyo wakacheka kweli. Naona hutaki kulaza damu. Umerudi tu na mimba juu. Alo we. Basi walicheka wenyewe, mimi nikawa nawatumbulia macho tu kama mjusi. Basi tulitoka pale tukarudi Dodoma. Baada ya miezi mitatu nikajifungua ka baby boy. Bora hata kalifanana kidogo na mimi. Tukamwita Dailani. Bana, baada ya hapo tulifunga ndoa. Jamani, nampenda mume wangu. Naye pia ananipenda sana, japo amenipitisha mapito magumu kweli. Lakini ni yeye ndo amefanya hadi leo hii niko na furaha. Jamani, huo ndio mwisho wa story yetu ya It's Him. Yaani ni yeye. Nadhani kuna kitu umejifunza msikilizaji wangu. Basi niseme asante sana kwa kuwa mvumilivu na kwa kuwa pamoja nami, na nathamini sana jamani support yako. Nakupenda sana popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia pale ambapo unatoa kwa ajili ya bando, kwa lengo tu la kusikiliza simulizi zangu za ama simulizi za Binti Trish, binti wa Malabidabi na Light Simulizi kwa ujumla. Jamani, asante sana, tukutane katika kigongo kinachofuata. Jamani, kibao kinachokuja ni kikali kweli kweli. Na kupatia tu kidokezo, jina lake ni Pete. Utakuja kujua hiyo pete ina nini ndani yake. Guys, asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Thank you. I love you.